Haya, dada Sophia, karibu na hongera sana.
Asante.
Hatimaye umemaliza mkataba wako. Leo nitakwambia kitu ambacho labda ulikuwa ukijui. Kila ulivyokuwa unakuja kwenye workshop, nilikuwa najua ni bosi.
Ulikuwa unaona yule dada kampokeni yule bosi.
Kabisa. Yaani alikuwa ananichanganya, yaani najua jamani yule ni bosi. Alafu pia mwili wake, muonekano, lakini kingine jinsi alivyokuwa anakaa na mtoto aliyekuwa anamlea.
Na mwili wake na muonekano. Eh.
Kwa hiyo yani alikuwa anakaa naye nafikiri ni mama yake, kumbe ni dada.
Mhm. Ndio ndo mama.
Basi nikawa hivyo kila wakati nikikuona tu mimi namuona ni bosi. Nikiambiwa ni dada yani nachanganyikiwa. Nasema huyu ni dada. Ehe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ulikuwa hujui. Nafikiri ulikuwa unafanya vizuri na ulivyokuwa unakaa na yule mtoto ulikuwa unamlea, yani ulikuwa unamhendo, yani unafikiri wewe ndio mama yake.
Na mm.
Kwa hiyo kikanipelekea nikaamini, kafikiri wewe ndio bosi, labda umekuja na dada, kumbe dada mwenyewe ndio wewe. Ehe, hongera umemaliza mkataba.
Asante.
Ehe, tuambie vipi mapambano, changamoto, umejifunza nini, umepitia nini? Safari yako ya mwaka mzima ilikuwaje?
Ah, safari ilikuwa nzuri, japokuwa kuna ugumu, changamoto hazikosi kwa kila kazi. Changamoto zilikuwepo, siwezi kukataa changamoto hazikuwepo, changamoto zilikuwepo, lakini tulizisolve na tukaendelea kufanya kazi mpaka sasa nimemaliza mkataba.
Wow, hongera. Kwa hiyo una mipango gani sasa hivi?
Asante. Sasa hivi naenda kupumzika na kufanya majukumu yangu yaliyokuwa yamenileta.
Ehe. Ehe.
Mungu akijalia, kama tukihitaji tena tutakuja. Muda wote tunakaribishwa hapa.
Okay. Kabisa hapa ni nyumbani.
Asante.
Kwa hiyo umefanikisha kupata ulichokuwa unatafuta. Wewe ulikuwa unatafuta nini?
Ndiyo. Nilikuwa natafuta hela.
Kwa ajili ya nini? Ndio najua ni hela. Yaani malengo yako yalikuwa ni nini? Kurudi shule, kwenda kufanya biashara, kufanyaje?
Ilikuwa ni kufanya biashara, kuongeza biashara iliyokuwepo ya nafaka.
Ulikuwa unafanya biashara nafaka. Okay. Kwa hiyo ulimwachia nani biashara yako?
Mama.
Okay.
Ehe, Mwanza.
Wapi huko? Mwanza.
Sasa tumeshamaliza.
Umeshaongeza mtaji.
Nimeshaongeza mtaji iliyokuwa na uhitaji.
Ehe.
Sasa niende nikaona hata biashara inaendeleaje.
Inaendeleaje kabisa.
Ehe, kwa tutarudi tena kuendelea na masomo.
Unataka urudi kusoma. Unataka kusomea nini?
Nataka kusomea malezi.
Malezi. Unataka ukija hapa uwe professional dada eh?
Ndio. Ndio.
Kabisa.
Kwa sababu nawapenda watoto, nafurahi kuwa na watoto.
Eh.
Watoto yani shoti watoto wamenifanya niwe na furaha, watoto wamenifanya ni enjoy, yani kuna wanasema kuna ujuzi fulani nimepata.
Mm. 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 Wa malezi.
Ndio, yani nataka iwe taaluma yangu sasa, ndio.
Sasa unataka ukaongeze iwe taaluma yako. Wow, wow.
Ehe, ndio hicho.
Safi kabisa dada Sophia.
Kwa maana tunaona wamama wengi wanaenda makazini, wanaacha watoto.
Mm.
Sasa na sisi tukilea watoto vizuri, yani itakuwa vizuri sana na sisi tutapata hela.
Mm. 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 Mm.
Na maisha yataendelea.
Mm. Kabisa, kabisa dada Sophia. Nimependa kabisa mtazamo wako aise.
Mm.
Na huo ndio mtazamo ambao dada yeyote mjanja, yani akiwaza hivyo atafika mbali sana, kwa sababu sasa hivi hitaji la malezi ni kubwa mno kwenye jamii.
Ndio, ndio.
Watu wanahitaji watu wataalamu wa malezi, na ukiongeza nguvu, ukiongeza ujuzi na juhudi za malezi, ukawa unalea tofauti na wadada wa kawaida, utalipwa zaidi.
Juhudi. Mm.
Kwa sababu hapa kwetu tayari dada wa malezi professional analipwa 500,000.
Ndio.
Sasa 500,000 sio hela ndogo.
Ndio.
Unakula kwa bosi, unalala kwa bosi. Wewe umekaa kwenye mradi wetu unawajua kuna wadada wanalipwa hela nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo hicho pia kimekufanya ukahamasika kusema kwa kuwa napenda watoto na ninajua kukaa nao vizuri, ngoja nikaongeze ujuzi.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sisi kwa hilo tunakubariki kabisa. Na ukirudi hapa kama professional dada, sisi tunakupa kazi za malezi, zipo, zitaendelea kuwepo kwa sababu hilo ni eneo ambalo linakuwa, ndio kwanza linaanza. Watu wanaanza kuondoka kwenye kuachia watoto wao tu dada wa kawaida.
Ndio.
Sasa hivi wanataka watu ambao wanaweza kuchangia malezi mazuri kwa watoto wao.
Mm. Sana.
Haya, ehe.
Mhm.
Vipi feedback zake baada ya kumaliza mkataba?
Feedback zake. Feedback zake kwa kweli ziko vizuri.
Mhm.
Kama anavyoelezea kwamba anapenda malezi, amekuwa akifanya vizuri sana kwenye malezi.
Wow.
Na nidhamu yake iko very positive. Yaani kwa kweli madamu wake ni madamu ambaye hajawahi kulalamika kwenye issue yoyote inayomhusu dada hata siku moja.
Mm. Kabisa. Mm.
Mpaka madamu mwenyewe alipotaka dada mwingine kwa ajili ya wazazi wake ya kwenda Arusha, Alimchukua dada mwingine kwetu, lakini nadhani motivation kubwa pia ilikuwa huduma anayoifurahia
kutoka kwa dada Sofia.
Kwa hiyo madam ana dada yetu mwingine ambaye alimchukua, lakini anaishi Arusha.
Wow.
Nadhani utakuwa unamfahamu huyo mwenzako. Yeye yuko Arusha. Kwa hiyo kwa sasa hivi madam tuliongea naye tukamwambia kwamba dada anakuja, amefika kituoni kwa ajili ya kuja kukamilisha mkataba wake na kufanya content. Lakini huwaga tunafanya mazungumzo nao kuwapongeza na kuwaboresha zaidi. Kwa hiyo tukamwomba madam nayo sehemu ya kumboresha dada moja kwa moja, yani isipitie tu kwetu kwenda kwa dada, lakini madam mwenyewe amwambie dada feedback zake, dada akiwa anasikia. Kwa hiyo naomba nimpigie sasa bosi wake ili kwamba tuweze kupata hizo
Amsikie mwenyewe. Okay. Lakini mwenyewe ulipomwaga amesemaje?
Nimwaga akasema sawa.
Hajakwambia kwa nini uendelee?
Aliniambia, nikamwambia nitarudi. Akasema sawa, siku kirudi naweza labda tukaendelea.
Okay. Sawa. Kwa hiyo sasa dada umemwacha dada mwingine au?
Ndiyo, nimemwacha dada mwingine.
Okay.
Na dada mwingine ambaye hajamtoa lakini.
Okay.
Tulikuwa tunakuja naye hapa kwenye
Alikuwa anakuja kwenye workshop yetu lakini. Anakuja kujifunza pamoja.
Anajifunza. Ehe, na yeye ameadapti tabia za mradi wetu. Kwa anafanya vizuri.
Sasa unamwacha sasa itakuwa anaweza kuja peke yake.
Ehe. Okay.
Hello madam. Pole, naona upo kulea.
Oho.
Waambie watoto, waambie tuko na dada yao huku.
Amemisi Sofia, Sofia anamsikia huyu analia nani?
Liam.
Ah, unamalizana kwanza na mtoto? Sisi ni kama dakika 3 madam tu, dakika 2.
Tuko hewani.
Not even 2 minutes.
Mwambie tuko hewani.
Hamna shida, dakika 2 tu tupo hapa, tupo hewani, anakusikia dada, tuko na madam. Ah, dakika moja unarudia.
Hapo hapo usikate.
Hello madam.
Nenda straight usipoteze muda.
Yes madam, nadhani sasa tusikupotezee muda wako hata few minutes, I mean few seconds tu tuambie general feedback overview ya dada Sophia kwenye utendaji wake wa kazi, kwa maana ya kwenye watoto alikuwa anafanyaje, performance yake, kama unaweza kumrate kwenye usafi, kwenye mapishi, nidhamu yake, hivyo tu vitu vikubwa vinne.
Okay, nikumbushe. Tuanze na kwa watoto. Yuko vizuri. Amekaa na watoto vizuri. Wamemzoea, anajua jinsi ya kuwahandle. Sina changamoto, sikuwa na changamoto naye hapo. Kwenye kupika iko vizuri. Mbunifu. She wants to try, hata kama kitu hakiwezi anapenda kujifunza. Kwenye usafi amejitahidi. But there's more room for improvement kwenye hiyo sekta. Kwenye maeneo kadhaa kadhaa.
Kwa hiyo sehemu ambayo kwa hiyo I mean nidhamu yake ndio ya mwisho.
Discipline, she's okay. She's okay. Room for improvement ipo kidogo, lakini she's okay.
Kwenye nidhamu.
Okay. So kama ni kumrate from 1 to 10 kwenye nidhamu ni ngapi?
I'll give her a strong 7.
7. Okay. Na usafi na yenyewe ulisita kidogo, 1 to 10 usafi.
Kwenye same same.
Same same 7.
6.
6 6.
6 7 hapo.
Okay. Na kwenye usafi?
Six, yeah.
Kwenye kupika?
10 over 10.
10 over 10 kupika. Alafu na malezi?
Malezi, I'll give her 9.
9.
9 over 8 over 10. Yeah, 8 over 10.
Okay. So sana sana namba iko less kuliko nyingine ni usafi. So Ambacho anaweza kuimprove zaidi kwenye eneo la usafi pengine ni
Na nidhamu pia.
Ni ile attention to detail.
Attention to details.
To detail, kwamba hapa yani kuna, I don't know, so, kwa sababu it was two of them. Kwa hiyo kama kuna sometimes kutegeana kwenye homework.
No, okay.
Lakini yeah, yani attention to detail kwamba hii sehemu ni chafu, unafuta juu, futa na chini, you get it, huh?
Yeah.
Yani hivyo tiny tiny things ambazo, yeah, that the person will be avoided.
Okay. Na nidhamu na yenyewe. Nidhamu na yenyewe.
Hii nidhamu naomba niongelee.
Iliyo
She's a good girl, ana adabu, ana nini, sema kuna a bit of character issues ndogo ndogo ambazo I could say ni based on makuzi.
Okay.
Sitaki kuziongelea sana. Lakini generally yani ile the nobody salimia nini, she adheres, anasikia. Lakini kuna kususa sometimes.
Ah, makasiriko akirekebishwa.
Kidogo kidogo.
Moods.
Not really, yes, at times.
Okay.
Attributed not towards me but to
Okay, towards others ambao wako hapo.
yes.
Okay.
Yes. Kwa hiyo yeah.
Sawa. Okay, sawa. Sawa sawa madam. Basi nadhani anakusikia, na kama ni kumshauri, so far yuko na biashara yake huko anaenda kuendelea nayo ya nafaka. Maybe unajua pia
She's very hardworking. Yani mimi nasemaga hili ni jembe langu. Na anajua namuitaga hiyo. She's very hardworking kwa kweli. Yani ni mtu fulani akishikilia kitu chake atafanya vizuri. Na yuko very quick, very chop, chop, chop. Yani hapa hapa ayamaliza. Kwa hiyo she has that acumen ya hardworkingness ya Wasukuma hivi.
Okay. Yenyewe ameinyonyea hiyo.
Yenyewe Na hiyo mwenyewe anajuaga, I tell her all the time.
Okay.
Kwa hiyo she'll be fine, I'm sure.
Mwili wake haumzuii.
Mwili wake haumzuii. Mabosi wengi wanakuwaga na ile akimwona dada bonge anasema huyu hataweza kazi. Kwake yeye mwili wake ulikuwa sio kikwazo.
Mwepesi.
Ni mwepesi. Tena at first I think nilikuwa ni hesitant, lakini nakumbuka the same week ambayo nimemfuata Jumamosi kulikuwa na shughuli nyumbani. Na marks zake alichukua siku ile.
Akakuprove wrong the very first day.
Kabisa, kabisa, alichukua marks zake zote. That Saturday alikuja akafanya kazi, alikuwa anakimbia kusave watu break na watu walikuwa wengi, yani na mwili wake walikuwa anakimbia, she was running around with seven people. Yani she was
Jamani.
Wow.
magnificent.
Okay, wow.
Yani siku ile nikasema yeah, she's a keeper.
Anakusikia hapa.
100%.
Anakusikia, anasikia mama yake, she's crying.
Anamwambiaga. Anajua bwana, eti sio hujui.
Najua.
Namwambiaga kwenye hilo tu,
Okay.
hiyo she's good.
Okay.
Lakini ni binti mdogo bado, yani you cannot judge a person based on age.
Yeah.
Yani wenyewe kuna vitu ambavyo nilifanya that age ambazo I felt, oh my God, I was stupid. Baadaye like yeah, well she still has room to grow, potential ipo kubwa sana. Ni akipata tu proper guidance ataenda pale.
Okay, madam. Tunashukuru sana sana.
Shida, asante.
Asante sana kwa kutoa hizi minutes, kwa kweli ni za thamani kwetu na kwa dada Sophia. Tunakushukuru kwa mara nyingine kwa kuweza kukaa na dada yetu kwa mwaka mzima. Karibu tena, tunaendelea kukuhudumia.
Asante sana, tutaendelea.
Haya, uwe na muda mwema madam. Bye.
Asante nawe pia, asante sana.
Haya, asante.
Ehe. Mhm. Machozi kutoka kwa nini?
I'm so happy.
Yeah, you're happy. Yeah, feedback zako ni nzuri sana. Mapungufu ambayo bosi wako ameongelea ni ya kawaida kwa mwanadamu, lakini inaonekana kabisa ni dada ambaye unajitahidi na una chansi ya kukua kufika mbali. Kwa hiyo hizo sehemu alizosema, kwa mfano usafi amekupa 6 ya 10, wewe kwako sasa iwe ni chachu ya kujiimarisha zaidi.
6 ya 10.
Ndio.
Ehe, kwa sababu si umesema una mpango wa kwenda kusoma malezi, bado hizi kazi unajua kabisa ndio eneo ambalo utakuja, yani kama mgodi wako Kanda ya Ziwa kuna migodi kule.
Ndio.
Sasa mgodi wa kisasa ni wa malezi. Malezi kule kuna hela nyingi ambazo tukienda kufanya kwa ustadi mkubwa, kwa ubora, kwa nidhamu ya hali ya juu tutafanikiwa. Kwa hiyo sasa unapokuja uwe full package, yani uwe umesomea malezi yako vizuri, lakini pia umejiboresha kwenye eneo la usafi kama bosi alivyosema, Mapishi kakupa 100 kwa 100.
10 out of 10, yani ndio imenishangaza zaidi.
Mimi sijashangaa. Mwili wake unaonyesha tu anapenda kupika. Mwili wake unaonyesha unapenda chakula.
Unajua ni traditional dada, lakini kwenye mapishi tena over 10, yani kwa kweli this is yani inaonyesha kabisa kuna wengine ndio ni traditional lakini anataka kukua ndio huyu.
100 kwa 100. Yeah. Na hata kwenye malezi kampa 9, yeah.
9 or 8, yeah.
Kasema 9 to 10.
9, kata 9, 9.
Kwa hiyo hongera sana dada Sophia. Ya, sisi kama Wadada Center tunajivunia wadada kama wewe.
Asante.
Tunapenda sana kuwamenta wadada, kuwalea wadada ili waweze kupiga hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tunavyoona dada kama wewe umekuja kwenye mradi wetu, umekuwa mwaminifu, umefanya kazi zako, umemaliza, sasa hivi unaenda hatua nyingine, unaenda kuangalia biashara zako, lakini pia una mipango ya kujiendeleza, kupata elimu ya malezi ambayo itakupandisha thamani zaidi. Yaani kwetu sisi hayo ndio maono ya mradi wetu. Kwa hiyo tunakupongeza sana na tunakutakia kila la heri.
Asanteni. Na nyie asante pia, kwa sababu mmenipa bosi mkarimu, bosi mcheshi, bosi ukikosea na kuelekeza ulipokosea. Bosi huwezi amini, mi bosi wangu nimeenda nalipa 100,000. Huwezi amini ameniongeza shilingi 50,000.
Kweli?
Kwa hiyo ulikuwa unalipwa 150,000.
True. 150,000.
Wow.
Hongera.
Kweli bosi wako alikuwa ni mtu mwenye utu. Ya, pata mtu mwenye hofu ya Mungu na ana utu, anajali kile ambacho
Yaani
Na
mchango wako,
sana sana.
kuthamini.
anauthamini mchango wako. Maana kuna watu wanathamini hela kuliko mtu, lakini huyu ni bosi anayethamini utu wa mtu, thamani ya mtu kuliko pesa. Pesa zipo kuturahisishia maisha. Kama mtu anafanya kazi zako vizuri, mlipe vizuri. Lakini kuna wengine yani wao wanaangalia hela tu. Yani yeye yuko radhi aone akaunti yake ina namba ambazo hazihesabiki kuliko kumlipa mtu vizuri ambaye anamsaidia, anampa huduma, anakurahisishia maisha yako.
Ambaye anampa huduma. Anakuangalizia watoto, yani kitu kikubwa sana hicho.
Yeah. So, nafikiri tumelelewa vibaya sana kuweka sana nani zetu kwenye hela, badala ya kutumia hela kama nyenzo au kifaa cha kurahisisha maisha. Unamfurahisha yule mtu ambaye anakurahisishia maisha kupitia pesa ambazo Mungu anakubariki. Ndio kama huyu bosi aliona mchango wa dada Sophia ni mkubwa, unastahili angalau motivation. Kwa hiyo ingawaje mshahara wake huyu wakati anakuja ilikuwa ni 100,000. Sasa hivi ni 150,000 traditional, lakini kipindi chako ilikuwa ndio 100,000. Lakini bado bosi akakuongezea. Kwa kweli tunamshukuru na tunampongeza.
Yaani sana.
Na hao ndio mabosi ambao tunamuomba Mungu awalete kwenye kituo hiki. Mabosi ambao hawataweka hela mbele bali wataweka utu mbele.
Amina.
Kazi kubwa tunayoifanya ya kuwahudumia, kuwarahisishia maisha yao, basi na wao waweze kutubariki. Manake na wao tunawabariki.
Ndiyo.
Tunapowarahisishia maisha, tunakaa na watoto wao vizuri, familia zao vizuri, tunawapa huduma nzuri. Ni baraka, ni kitu ambacho kinampa peace of mind. Basi na yeye asikunje mkono. Asikunje mkono kwa sababu Mungu anatubariki kupitia watu. Kwa hiyo maombi yetu ni kupata aina ya mabosi kama bosi wa dada Sophia ambaye atakapoona mchango wa msaidizi wake atakuwa tayari na yeye kunyoosha mkono wake kama dada Sophia alivyoweza kulipwa kutoka 100,000 mpaka 150,000, hela ambayo haikuwa kwenye makubaliano, lakini kupitia utu wake ameweza kufanya hivyo. Kwa hiyo bosi, kama unatusikia, maua yako
Yaani anatakiwa apewe maua mengi sana. Yaani kuna vitu kafanya vingi vingi mno.
vingi. Yeah.
Yaani hajawahi kutuambia kwamba Sophia toa hela yako kanunue mafuta, hapana. Sophia na Riziki katoeni sijui hela yenu hii, huu mshahara naowapatia toa mkanunue nguo, hapana.
Nguo amewanunulia.
Nguo ametununulia, yani hadi birthday tumefanyiwa, huwezi amini. Wote wawili.
Wadada na birthday wamefanyiwa. Wote wawili wamefanyiwa birthday.
Ndio.
Wow.
Sema mwezi tuna
Bosi wake kama wa kwangu tu.
Yeah, sasa mi nataka niseme kama bosi wako huyu tumemfanyia birthday juzi. Sasa niseme tu huyo bosi hafanyi tu kwa sababu yani wewe ndio umefanya akafanya. Tumemfanyia kila birthday hapa kwa sababu yeye ndio amefanya, si tukafanya. Kuna wadada wengi wamepita hapa, hakuna tulihangaika naye kwa ajili ya birthday wala kwa ajili ya kumuongezea mshahara hata kumlipa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unaona kazi yako anaifanya kama vile analazimishwa, anaifanya kama vile yani si unajua ile mradi eh? Sasa ukifanya hivyo mtu hawezi kukulipa fadhila. Kwa hiyo ninaamini kabisa Sophia, bosi wako kufanya aliyoyafanya ni kwa sababu wewe ndio ulianza kufanya kazi zake vizuri. Alivyoona nimepata dada mzuri, dada mwema ambaye ni mpambanaji, Basi na yeye hawezi kuona shida. Na hiyo ndio sifa, ndio siri ambayo wadada wengi hawajui. Watabaki huku wanasema tu, hey, bora huyo bosi wa Sofia. Hey, bosi wa Sofia anakwambia ni wanamsifia. Lakini sio kweli.